Qala Nabii Ibrahim akamhoji, akaendelea kumhoji, faman rabbu Namrudh, nani mola sasa wa Namrudha? Sawa, mimi mola wangu mamangu, mama mola yake wewe babangu, wewe babangu mola wako Namrudha. Sasa mola wa Namrudha ni nani? Falatamahu latmatan, akampiga kofi. Yani Azar akampiga kofi nani? Akampiga kofi Ibrahim. Waqala lahu uskut, akamwambia nyamaza wewe. Falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaba. Aya inaanzia hapo. Baada ya kisa na historia hiyo, ulipofika sasa usiku totoro kumfikia Nabii Ibrahimu, aliona nini? Aliona nyota ya Zuhura kama tulivyofasiri. Sasa hapa waktulifa fi wakti hadha alqauli, imetofautiana katika wakati wa kauli hii. Sawa, eh? Si alisema hadha rabbi, huyu ndio nani? Mola wangu. Inasemekana maneno haya aliyasema Nabii Ibrahim. Je, hal kana kabla albulughi warisala au ba'dahuma? Je, aliyasema kabla ya kubaleghe na kupewa utume, kwamba kaisha pewa utume afu akasema kuambia ile nyota kwamba huyu ndio Mola wangu, au alisema baada ya kubaleghe na kupewa utume? Ni muda gani aliyosema maneno hayo? Hal kana kabla albulughi, kabla ya kubaleghe, je ilikuwa hivyo na kupewa utume, au baadahuma, au alisema baada ya kuwa kaisha baleghe na kapewa utume? Wasahihu, kauli iliyokuwa sahihi, annahu ba'da albulughi, kwamba aliyasema baada ya kubaleghe, wa itai risala, na kupewa ujumbe. Wama waqa min Ibrahim, na kile kilichotokea kwa Ibrahim, innama huwa mujazati liqaumihi wastidraji lahu. Sawa, ilikuwa tu ni malipo ya watu wake, lakini kuishi nao wale watu wake tadrijia, sawa, kwa maisha ya kuwazoea, maisha ya kufanya nini? Yaani kidogo kidogo anakubaliana nao katika yale mambo yao, lakini anajua kwamba hili silo sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha pombe na riba, aliharamisha tadrijia. Alisema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Lakini aya zingine za huku kabla ya hapa, riba ilikuwa ikionekana ni halali tu, lakini hata pombe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anatuambiaje? La takrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msikurubie swala ikiwa mmelewa mpaka mjue, akili zenu zitambue nini mnachokisema kwenye swala. Kwa tafsiri na mantiki, ilionekana kipindi hicho mtu anaweza kunywa kipindi kisichokuwa cha swala na anaswali, lakini kwa sababu watu walikuwa wamezoea kudumu na tembo pombe, maisha yao, akiamka pombe, akilala pombe, akishinda pombe, akiamka pombe. Hivyo Mwenyezi Mungu kuwaharamishia pombe moja kwa moja, aliona hili litakuwa zito kwao. Walipozoea sasa kujifunza kwamba sasa kuacha pombe taimu ya swala, ikifika muda wa swala mtu anakuwa hajalewa, Mwenyezi Mungu akaleta Kauli nyingine, innamal khamru wal maisiru wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sawa, ni uchafu na katika amali, hakika ya pombe na hivyo vingine vyote vilivyotajwa. Sawa, ni uchafu na katika vitendo vya shetani, jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. Wakasema tumekoma, tumekoma. Umeeleka vizuri? Sasa wakaacha pombe. Kwa hivyo uslubu huu unatufunza hata sisi katika dawa tusitumie sana taasub na unfu. Nenda na mtu ala kadri khatibi nasa ala kadri ukulihim, zungumza na watu kwa nafasi ya akili zao. Sijui tumeelewana vizuri. Hii kwa kiswa kimoja tunazungumzia somo la Nabii Ibrahim kuuita mwezi, kuita ile nyota ndio Mungu. Hakumaanisha kwamba ni Mungu, lakini alienda na nini? Na akili zao, si ndio walikuwa wanaabudu? Akiwapinga, kuna maisha tena hapo? Hakuna maisha. Mtu mmoja alikwenda kijijini akakuta watu wanaswali. Katika swala zao wamefunga mizoga ya mapanya na bisu. Umeeleka vizuri? Jifa min alfa'r, mzoga ule wa panya na bisu, wanaswali. Na imamu ndo ana lile panya kubwa. Yule bwana akaja na munkari akasema, salatukum batila la tukbal, sala zenu ni nini? Hazikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu mnaswali na najisi. Mnaswali na nini? Hakuwa na subra wala hakuwa na haya wala na uvumilivu aliposema maneno yale. Sasa hiyo ndio fatwa wameipata kwa imamu wao ambao ndio shekhi wao wenyewe wanamwamini. Wale watu wakamgeukia siku zote, au sio? Shekhe au sio? Lazima watu wamgeukie kiongozi wao kwamba vipi bwana, haya maneno huyu jamaa kaja nayo ndivyo au sio? Akaambia sasa, nyinyi mtanifuata mimi au mtamfuata huyu? Imamu akatoa hadithi yake, man atakum wa amrukum jamia yuridu an yufarrika jamaatakum faqtuluhu, anayekuijieni hali ya kuwa nyinyi mpo pamoja na jambo lenu la umoja, anataka kukufarikisheni, muweni. Jamaa hajachukua muda, yale yale mabisu ya mfukoni yakafanya kazi yake, wakamua. Kumbe alichokisema yule aliyeuawa ni sahihi kabisa, lakini kosa lililofanyika, imamu na mwalimu na shekhe, kitabu chake kile alichokuwa anatumia kufundishia kina ghalat matbaa, chapisho la makosa. La tasihu salatu illa bisakinati walwaqar. Nadhani safina tunaja, safina tusala, safina tunaja, sio? La tasihu salatu illa bisakinati walwaqar, haiwezi kusihi swala isipokuwa kwa utulivu, sio? Sasa kitabu cha yule shekhe mwenye wanafunzi na maamumu waliofunga mapanyabuku na mavisu kimeandikwa la tasihu salatu illa bisikini walfaari, swala iswihi isipokuwa kwa bisu na panya. Yule bwana akaambia wanafunzi wake, si bwana, mwambieni alete kitabu chake kabla hajauawa. Lete bwana kitabu chako. Ambia mimi kitabu sina isipokuwa ninavyojua ni hivi. Man atakum wa amrukum jamia yuridu yufarrika jamaatakum, piteni nayo. Wakapita nayo. Khatibi nasa ala kadri ukuli. Akaja Mtaalamu mwingine, ustadhi mwingine kwenye msikiti huo huo akawakuta wanaswali vile vile, anavumilia pua ile, hakuswali nao, harufu msikiti mzima. Shekhe akawa yuko pale, akamfuata akamwambia, shekhe, samahani, mimi bwana ni miongoni mwa wanafunzi wako. Haya, mwanafunzi wangu hapo, umetoka mjini nimekuja. Kaisha agiza kitabu chake, kaona ile fatwa. Baada ya kuulizia, akakaa naye darasani, akamuuliza, kitabu changu bwana mimi kitakuwa kimekosewa, kitabu cha yule mgeni mwingine. Angalia hekima na busara. Ambia kimekosewa. Ambia kwa kwangu kumeandikwa shekhe, la tasihu salatu illa bisakinati wal waqar, huku kwako bilfari illa bisikini wal fari. Sasa hapa kwangu nahisi hii bisakinati wal waqar hii itakuwa ya kwangu imekosewa, ya kwako shekhe ndio itakuwa sahihi. Ile katazama, tafsiri yake bwana nini hapo? Kaambia tafsiri yake swala isihi isipokuwa kwa utulivu na unyenyekevu. Hapa shaingiza watu wangu chaka hapa, nafanyaje? Makagundua ya huyu sasa ya kwake ndio na makosa, huyu aliyokuja ni sahihi. Kaambia bwana wewe umetokea mjini wewe? Kaambia umetokea mjini yeye. Ya sawa. Basi akachukua akarekebisha kitabu chake nakla ile, baada ya bisikini akaandika bisakinati, baada walfari akaongeza nini walwaqar. Akasema nitasimama baada ya swala kuitangazia umma kwamba kuna fatwa mpya imekuja kutoka mjini huko kwa mufti. Kwa hivyo nitasema wewe umetumwa kwamba fatwa hiyo ipo, ili sasa tuachane na mapanya na kuswali na majambia. Baada ya swala akasimama akasalimia waumini, jamani, sasa hivi kuna fatwa imekuja kutoka mjini kwa mheshimiwa mufti wetu huko mjini, ameelekeza sasa hataki Uislamu, kwamba Uislamu wenyewe ni yusru, wala yushadda dina ahadukum illa ghalabahu, hawezi kushindana na dini moja yenu isipokuwa kwa nini? Fasadidu wa karibu, tucheze kati na kati katika dini. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu Sheikh ana mistari, lakini pale kwenye sakina tu wal wakari alichemka kidogo. Kwa hivyo jamani, Mungu anatutakia mepesi, hatutakii mazito. Kwa hiyo shekhe, simama ueleze fatwa hii. Akakaa namsikiliza. Mara yule akasimama, asalamu alaykum wa rahmatullah, namshukuru shekhe wetu kwa kunipa nafasi hii. Alhamdulillah, shekhe wetu mtu mzuri, mwanazuoni mkubwa sana anayetegemewa, na mufti kule anamwamini. Kwa hivyo mufti kantuma ile ibada ya kuswali viunoni na visu na mapanya yaliyokufa. Sasa kuanzia sasa tutaswali hivi hivi bila mapanya, bila visu, kwa sababu yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu Mungu anakutakieni wepesi wala kutakieni uzito katika dini. Utakawe takbir, Allahu akbar. Fatwa imefanya nini? Imepita. Kwa hivyo mwingine akasema, sasa zile swala zetu tulizokuwa tunaswali vipi? Ambia salatukum makbula, swala zenu zimefanya nini? Zimekubalika kabisa, wala hakuna tatizo. Sema umeona bwana, ndio shekhe huyu kaaminiwa kuleta fatwa mpya. Umeona namna ya kuishi na wajinga. Mjinga ukiishi naye vibaya atakudhuru. Imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i ad-Dimashqi anasema katika maneno yake, lamma raaitu al-jahala fi nnasi fashia, nilipoona ujinga kwa watu umeenea, yani watu wamekuwa ni wapumbavu kupita maelezo, wajinga. Tajahaltu hatta dhannu anni jahil, na mimi nilijifanya mjinga mpumbavu kama wao mpaka wakajua na mimi nani mjinga. Kwa hiyo kumbe hizi takia jamani zipo. Imeeleka vizuri usije ukaonyesha msimamo wako kwa watu, lakini alaika udu ila sabili rabbika bilhikmati Wal mau'izati alhasana, uslubu dawa, lingania katika dini ya Mola wako kwa hekima na mawaidha. Nini? Sio uambie watu swala zenu nyinyi wote batil, kama misikiti ya wenzetu wengine. Ambia haya, istau sufufakum wa'tadilu, wale wanawake waswali nyuma ambao wana isbali, yani mtu ambaye kanzu yake inaburuza anaitwa mwanamke, aswali nyuma, na asiyekuwa na ndevu na aswali nini? Sasa jamani, haya maneno gani? Mbona tukanana? Sisi tumeona vizuri eh? Kwa hivyo Nabii Ibrahim aliyasema haya maneno takia, hali ya kufanya nini? Kuficha imani yake. Kwa hiyo kusema hadha rabbi akusudii kwamba kweli yule ni Mola. Tumeelewana vizuri? Falamma janna alayhi lailu, ulipomfikia Nabii Ibrahimu usiku, raa kaukaban, aliona sayari nyota ya Zuhura. Qala, akasema kuambia liqaumihi wakanu najamina, kuambia watu wake walikuwa nini? Waganga, wapiga ramli. Umeeleweka vizuri? Hadha rabbi, huyu ni Mola wangu. Akisema wenyewe wakawa na furaha. Umeeleweka vizuri? Bimaana hadha rabbi fi zamikum, katika madai yenu nyinyi mnaona kama huyu ndio nani? Mola wangu. Falamma afala, ay falamma ghaba, ile nyota ilipoondoka, qala, akasema Nabii Ibrahim, la uhibbu al-afilin, sipendi vitu vyenye kuja afu vikaondoka. Mungu gani anakuja anaondoka? Tumeelewana vizuri? Falamma raa al-qamara bazigha, alipouona mwezi umechomoza, talia, qala, akasema kuwaambia, hadha rabbi, kwa madai yenu kwamba huyu ndo Mola wangu atakuwa, nyinyi ndo Mola wenu. Falamma afala, mwezi ulipoondoka, qala, akasema la illam yahdini rabbi, wallah, kama Mwenyezi Mungu asingeniongoza, bimaana asinge yuthabituni ala alhuda, asingenithibitisha katika uongofu, la akunanna min alqaumi dhalin, ningelikuwa miongoni mwa watu waliopotea kabisa. Falamma raa shamsa, alipoliona jua, bazighatan, limechomoza, qala, akasema Nabii Ibrahim, hadha rabbi, huyu ni Mola wangu, hadha akbar, na huyu ndio Mola mkubwa, min alkaukabi walqamari, kuliko ni nini? Nyota ile ya Zuhura na mwezi. Falamma afalat, ay falamma afalat shams, jua lilipoondoka likazama, qala, akasema Nabii Ibrahim, bimaana waqawiyat alaihim alhujja, sawa, hoja kwao ikawa ina nguvu, walam yarji'u, hawakurejea. Qala, aliwaambia, ya qaumi, eni ninyi jamaa zangu, inni bari'un mimma tushrikun, ay mimma tushrikuna billah min al-asnami wal ajrami al-muhdatha al-muhtaja ila muhdithin. Sawa, mimi niko mbali na vile mnavyomshirikisha Mwenyezi Mungu. Mimi nakwambieni, angalieni, tunakubaliana wote kwamba huyu ndio Mungu, afu nafika mahali sasa Mungu gani anakuja anaondoka? Sema huyu, haya tumeona huyu anakuja anaondoka. Jua mmesema, nikaona huyu ndio mkubwa zaidi, akaja. Sasa Mungu gani yuko hivyo? Ana bari'un, inni bari'un mimma tushrikun, mimi niko mbali kwa kile mnachomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqalu lahu, wakamwambia Nabii Ibrahim, ma ta'budu, kwa hiyo sasa mpango wako vipi? Tukuelewi wewe, mpango wako vipi? Kwani wewe unaabudu nini? Manake huyu unamkataa, akija huyu unamkataa, unakubali afu unakataa. Qala, akasema inni wajjahtu wajhiya, mimi nimeelekeza dhati ya uso wangu kwa kukusudia ibada, ay kasadtu biibadati lilladhi fatara samawati wal arda, ni kwa yule ambaye tu aliyoumba mbingu na ardhi, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hanifan, tena hali ya kuwa mimi ni mwenye kupondokea ila dini alqayyim, kwenye dini ya sawasawa ya Uislamu. Wama ana minal mushrikin, na mimi sikuwa ni miongoni mwa watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu anafaa kushirikishwa kwacho. Tumeelewana jamani vizuri? Na katika kusema hadha rabbi kuna kauli kama tano, kauli kama tano. Kauli ya kwanza kwamba Nabii Ibrahim alisema hadha rabbi fi dhanni, yani huyu ni Mola wangu, lakini dhana, sio yakini, sio nini? Yakini. Kwa dhana za hawa jamaa. Kwa hiyo na yeye alidhani hivyo, lakini kuwaridhisha hawa watu waliokuwa nao, kwa sababu ilikuwa ni katika hali ya Nabii Ibrahim ya mabadiliko. Kauli ya kwanza, annahu qala dhalika i'tiqadan annahu rabba, kwamba alisema kwa kuitakidi kabisa kwamba mwezi, nyota, jua ni Mola wake. Aliitakidi hivyo Nabii Ibrahim, na hiyo ni kauli ya Ibn Abbas. Kauli ya tatu, annahu qala dhalika, kwamba alisema maneno hayo Nabii Ibrahim fi hali tufulia wa sighari, katika hali ya utoto. Lianna ummahu waladathu fi mugharati hadhran alaiha min Namrud, kwa sababu mama yake alimzaa pangoni kwa kumwogopea nani? Namrud. Falamma kharaja anhu, alipotoka, qala, alisema hadha alqauli, kusema kauli hii Nabii Ibrahim kabla qiyami alhujjati alayhi, kabla ya kusimama dalili. Umeeleka vizuri? Kwa sababu hiyo ni hali ambayo la yasihu fiha kufrun wala iman, ni hali ambayo ilikuwa kufuru na imani wala havisihi. Umeeleka vizuri? Ni kipindi alichoishi, kipindi cha fitra, sio fitra bitaa, fitra bitaa. Sawa? Wale watu walioishi kipindi cha fitra ambacho kipindi hakuna mtume, uwezo ukahesabu kwamba wanakwenda motoni, wakati Mwenyezi Mungu anasema ma kunna muadhibina hata rasula. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi hicho. Anasema wala yajuzu an yakuna, wala haifai kuwa kwamba Nabii Ibrahimu kala dhalika, kalisema hilo baada albulughi, kwamba kalisema baada ya nini? Ya kubaleghe. Hakusema maneno hayo baada ya kubaleghe. Hizi ni ikhtilafu za wanawazuoni almufassirun, sawa? Inasemekana alisema kipindi cha utoto, wala isihi kwamba alisema kipindi cha baada ya kubaleghe. Na tulisema rufiat al-aqlamu an thalath, kalamu inanyanyuliwa kwa kutoandika mambo mangapi? Ani naimi hata yastayqidha, aliyelala mpaka amke. Wa anil majnun hata yaqila, chizi mpaka apate nini? Wa anis sabiyi hata yablugha. Sawa? Haiandiki makosa ya mtoto mdogo mpaka afikie umri wa kubaleghe. Kwa hiyo kasema Nabii Ibrahim maneno haya alikuwa ni kabla ya nini? Kabla ya nubuwa na kabla ya risala. Imefahamika vizuri? Kabla albulughi, kabla ya kubaleghe, wa kabla risala na kabla ya utume, ndo alisema maneno hayo. Lakini kauli ya nne anasema annahu lam yakul dhalika qaulun mu'taqidun, hakusema kauli hiyo kwa kuitikadi. Wa innama qalahu ala wajhi al-inkari, na hakika mambo yalivyo alisema kauli hiyo Nabii Ibrahimu kwa njia ya kukanusha liibadatil asnam, ya kuabudia nini? Fa idha kana al-kawkab wash-shamsu wal-qamar wama lam tasna'hu wala amilahu bashar lam takun ma'buda lizawali. Umeeleka vizuri eh? Ikiwa Hiyo sayari ya Zuhura, jua, mwezi na vile ambavyo havikuwepo, wala amilahu, wala hakuvifanya yeye nabii, wala hajavifanya binadamu wa aina yote. Kwa hivyo vilikuwa havikunini, si vyenye kuabudiwa kwa kule kuondoka kwake, yani vinakuja alafu vina nini, vinaondoka, vitu ambavyo havikuumbwa na binadamu. Umeeleka vizuri? Jua, mwezi, Zuhura ni vitu ambavyo havikuumbwa na nani? Na binadamu. Vile vinakwenda kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe alivyoviumba. Idhan fal asnamu allati hiya dunaha, basi masanamu ambayo yako kinyume na kaukabu shamsi wal qamar, sawa, au la alla takuna maabuda, ni bora zaidi hivyo kutokuwa ni vyenye kuabudiwa, kwa sababu vile vimetengenezwa na nani? Na binadamu. Haya masanamu vile vimetengenezwa na Mungu. Sasa ikiwa vile haifai kuabudiwa jua wala mwezi, vitu ambavyo vinakwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa iradati na kutaka kwake, ikiwa si miungu, sasa je, sembuse itakuwa masanamu ya kuchonga ya mawe au magogo? Kwa hivyo ndo kabisa havitakiwi kuabudiwa. Kauli ya tano, annahu qala dhalika, Nabii Ibrahimu alikuwa anasema hadha rabbi, hadha akbar, sijui nini na nini. Alisema tawbihan ala wajhi al-inkar, sawa? Manake hali ya kuyadhalilisha, hali ya kudhalilisha kwa njia ya kukanusha, tawbihan, yani anawadhalilisha wale watu wake ambao wanaabudia nyota, wanaabudia mwezi, wanaabudia nini? Jua. Kwa alikuwa anaambia hadha rabbi, lakini si kwamba akiyakinisha kwamba ni rabbi kweli ni Mola, la, annahu qala dhalika tawbihan ala wajhi al-inkari, kwa njia ya kukanusha, sawa? Alladhi yakunu ma'ahu alfu istifham, sawa? Umeeleka vizuri, ambayo inakuwa ina istifham takriban 1000, wa takdiruhu, kukadiria kwake, ahadha rabbi, hivi kweli huyu ni Mola wangu wewe? Sawa. Sasa Mungu sema hal yasawi alladhina ya'lamuna walladhina la yastawiyan, istifhamu istinkari. Ahadha rabbi, hivi kweli huyu Mola wangu? Kwa maana si Mola wangu. Kwa alisema Nabii Ibrahim kauli hiyo tawbihan ala wajhi inkari, kwa njia ya kukanusha. Umefahamika vizuri eh? Ambayo inkari inakuja siku zote kwa inapatikana inkari pamoja nayo kwa istifhamu takriban 1000. Umeeleka vizuri katika upande wa lugha. Sasa watakdiruhu ahadha rabbi, je, kweli huyu ni Mola wangu? Kwa hiyo kuna ikhtilafu mufassirin, sawa eh? Wametofautiana nini watu wa tafsiri, lakini ala al-umumi wa ala ittihadi, Nabii Ibrahimu hakuamini wala kuitikadi kwamba nyota ya Zuhra, jua au mwezi kwamba kweli kamili ndiyo Mungu. Hapana, alisema kwa njia ya taubihan ala wajhi al-inkar, na mimi nachukua hivyo. Umeeleka vizuri, mahma kana al-amr, si ndio? Kama utakwenda kusoma kule inaambia bwana, mbona uongo ni dhambi, lakini Nabii Ibrahim kasema uongo. Alipoulizwa man faala bi alihatina, sio eh? Unasemaje ile aya? Nani kayafanya miungu yetu hivyo Ibrahim? Kala akasema salu kabirahu, sio eh? Au akbaruhu, liulizeni lile kubwa lao kama linaweza kusema. Hapana, aliulizwa akasema hadha, sio? Nani kafanya miungu yetu hii?
Namna hii kuicharanga charanga, mwanzo mpaka mwisho, kuanzia Mungu kaache ile sanamu kubwa, haya masanamu madogo yote imefyekwa. Nabii Ibrahim akasema hadha, umeeleka vizuri, kwa maana kilichofanya kuwacharanga hawa miungu midogo, hadha ni huyu mkubwa wao. Wanasema Nabii Ibrahim mbona alisema uongo? Baadaye akasema atafanyaje kitu ambacho huyu hawezi kufumba, kufumbua, hawezi kula wala kunywa. Akamwambia mnaabuduji kitu kisichosikia wala kisichoona wala kisichotikisika? Lakini aliposema hadha hakumaanisha yule sanamu kubwa, alimaanisha mkono wake ndio umefanya hivyo. Hakusema uongo. Sisi tumeelewa vizuri. Kwa hivyo nadhani maneno yanaendelea, twende mbele, tutulie tu hapo basi. Inshallah leo tuishie hapo, na kesho tutaingia aya inayosema wahajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fillahi waqad hadani wala akhafu ma tushrikuna bih illa an yashaa rabbi shay'a. Ndio wasia rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun ila akhir alayat. Sasa tutaingia katika jidal na mahojiano na mjadala wa Ibrahim na watu wake, namna walivyokuwa wakijadiliana kuhusiana na swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa mmoja. Na ndio maana Nabii Ibrahim anaitwa Abul Iman, baba wa nini? Baba wa imani. Umefahamika vizuri eh? Wallahu wa rasuluhu alam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ishi hapo, ambaye ana swali au ana maelezo kidogo katika haya ambayo hatukueleza, ana fawaida, basi tukaribishe inshallah. Mwenye swali katika tulichokisoma. Nadhani mkurugenzi Sheikh Yahya na mchango wote katika haya? Hakuna. Barakallahu fik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min as-sa'imina min al-maqbulin wa la taj'alna min as-sa'imina min al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Alhamdulillah. Assalamu alaykum. Jazakumullah khair.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah.